Ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia.
Tuende mbele za Mungu na nitawasomea neno kwa ufupi. Neno kwa ufupi kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu, yani John chapter number 4 verse number 23. John chapter 4 verse number 23. Nitasoma kwa Kiswahili. Biblia inasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, neno la Mungu linasema kwamba wakati unakuja na wakati ni huu, kwamba wale wanaomwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli.
Roho na kweli.
Bwana Yesu asifiwe. So tunataka tunapoenda kumwabudu Mungu, tunataka tumwabudu katika roho na kweli.
Amen. Yes, thank you, Lord Jesus.
Haleluya.
In the mighty name of Jesus Christ, Lord.
Jehova unaweza Baba. Baba unaweza Yesu. Tunakupa sifa na utukufu. Namna hii. Sikujua kama wewe una nguvu namna hii. Sikujua kama wewe una nguvu namna hii. Sikujua.
Sikujua kama wewe
Sikujua
una nguvu namna hii.
oh, una nguvu Yahweh.
Sikujua kama wewe una nguvu namna hii.
Sikujua Yesu Baba, sikujua.
Sikujua kama wewe
Hakika wewe ni mwema,
una nguvu
Sifa na utukufu Jehova, maana wewe ni mwema.
Lift up our Lord. May you hear our prayer.
Asante kwa utukufu wako Baba, asante kwa uaminifu wako Jehova.
May you listen to our prayer. In the mighty name of Jesus Christ.
Haleluya.